Kwa jina naitwa Salum Lupande, ni mkurugenzi mtendaji wa NICE Tanzania ambayo ni sehemu ya Nice Global, na kazi yetu kubwa sana ni kujaribu kusimamia ushauri wa maendeleo ya jamii kwa ujumla, lakini tunafanya kazi katika maeneo matatu na mojawapo au mawili ndio yametuweka hapa hii leo. Kazi kubwa tuliifanya leo ni kutoa mchango wetu mdogo sana wa kuweza kupanda miti ya mikoko. Hii miti ni sehemu ya kulinda mazingira, lakini tu sehemu tuliyokuja tumekuta kwamba moja ya kitu ambacho kimefanywa sio tu tunalinda mazingira, tunajaribu kuyarudisha mazingira katika hali yake halisi. Hii ni sehemu ambayo uoto wa asili unaruhusu mikoko kuota vizuri, lakini baadhi ya watu wanatumia nafasi hii pia kukata mikoko aidha kwa ajili ya mkaa au mambo mengine yote. Tulichokiona ni kwamba mambo mawili makubwa yanatokea. Kwanza ni uharibifu wa mazingira. La pili ni kuondoa sehemu ya uchumi wa wananchi wanaokaa eneo hili. Kwa hiyo tuko hapa leo, lengo letu ni kuhuisha hali halisi ya misitu yetu, kwa sababu misitu ni uhai, na hii miti ni kwamba katika kazi ambazo inafanya pia inazuia na kulinda uoto wa asili. Sehemu nyingi ambazo tumeziona kumekuwa na maharibiko kutokana na mabadiliko ya hali nchi. Kama NICE tupo hapa kwa ajili ya kuona kwamba tunajaribu kukilinda misitu yetu sasa kwa ajili ya kizazi chetu na kizazi kijacho. Vile vile tuipongeze sana serikali yetu kwa kuwa ni chachu kubwa sana, inajitahidi katika kuzuia wanaofanya uharibifu, lakini hata hivyo binadamu kama binadamu basi wamekuwa wanaendelea kutoka nje ya mipaka yao. Tutaendelea kuwa pamoja kama taasisi ya kimataifa kuangalia pale ambapo panahitaji nguvu za kimataifa, basi tuko pamoja. Asanteni sana.
Naitwa Sala Pima, ni mkurugenzi wa asasi ya utu na mazingira inaitwa HUDEFO. Sisi kama HUDEFO tunafurahi kushiriki katika tukio hili la uhifadhi na ulindaji wa misitu ya mikoko, na leo tumejumuika na BMU, jamii kwa ujumla pamoja na NICE Tanzania, NICE Global na viongozi mbalimbali wa serikali na halmashauri ya Bagamoyo katika kufanikisha jambo hili. Tunaomba BMU waongezewe nguvu kwa sababu wenyewe ni walinzi wakubwa na wamoja kwa moja wa hii misitu, ukiacha watu wengine ambao wako mbali. Kwa hiyo BMU akiongezewa nguvu, kazi itafanyika na ulinzi utafanyika. Kwa hiyo BMU tuzichukulie kwa umakini na tuwape msaada, tuwape elimu, tuwape vitendea kazi ili wafanye kazi inapotakiwa.
Naitwa Seifu Ramadhani Seifu, ni mwenyekiti wa kamati ya takwimu na taarifa Beach Management Unit kata ya Kisutu. Shughuli zetu kubwa sisi BMU ni utunzaji wa mazingira ya baharini na pwani, na hususan katika kata yetu ya Kisutu hii tuna maeneo mengi sana ya mikoko na yameathirika sana siku za nyuma yamekatwa, wakati huo sisi hatupo. Wananchi wanakata hii mikoko kwa sababu wakati huo BMU sisi hatupo, ilikuwa elimu haipo, walikuwa hawatambui mikoko ina faida gani. Wanachotambua wao ni kukata, kutumia kwa ajili ya kuni, mkaa, boriti na shughuli nyingine za kibinadamu. Lakini baada ya kutoa elimu, nafikiri wengi wameelimika na wimbi hilo sasa hivi limepungua, na bado tunaendelea kutoa elimu. Lakini katika hilo pia, lakini tunaiomba serikali sasa, kama hali hii inavyoonekana, kuongeza nguvu katika ulinzi, kwa sababu sisi kama wanajamii ni watu wa kujitolea, hatuna uwezo kifedha wala wa vifaa. Kwa mfano tunahitaji boti ambayo ya kutembelea kutokana na jiografia yetu. Haya ni maeneo machache tu, lakini tuna mto Ruvu ambao umeingilia katika maeneo yetu, pia una mikoko na kuna wahalifu wanafanya huu uhalifu, tunashindwa kuwafikia kwa sababu wapo ng'ambo, sisi tuko ng'ambo hii. Tunaiomba serikali kuongeza elimu zaidi, kuipa BMU mafunzo ya uelimishaji wa juu ya mazingira ya mikoko katika kata yetu ya Kisutu.